Leo nina kichwa kinachosema kwa nini ndoa iwe hivi? Kwa nini ndoa iwe hivi? Kuna tafiti nyingi zimefanyika na mara kadhaa tulikuwa tunaangalia tafiti za wenzetu, lakini kuna tafiti za kwetu hapa nchini ambazo zimeendelea kufanyika kila kukicha. Mnaofuatilia vizuri taarifa za habari, mitandao ya kijamii, nadhani ni mwezi uliopita au nyuma yake kidogo, mmoja kati ya mawaziri wetu alishtushwa na taarifa ya Rita ambayo ilikuwa inaonyesha ongezeko la juu sana la talaka zinazosajiliwa. Sasa ukitazama ile takwimu ambayo imemtisha Mheshimiwa Waziri, inaonyesha ongezeko. Lakini bado ile takwimu japokuwa ni alarm ya kutuambia kuna kitu kinaendelea tukifanyie kazi, japo naitazama kama vile ni zaidi ya vile, kwa sababu ziko talaka nyingi ambazo hazijasajiliwa. Kusudi la Mungu kwa ndoa haikuwa iwe na machungu. Kusudi la Mungu kwa ndoa haikuwa iwe ya huzuni. Maana ukiangalia lengo la Mungu tangu mwanzo, anasema nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Hiyo ndilo lilikuwa lengo lake. Na ukiangalia tena vizuri, Mungu amekusudia ndoa iwe mbingu ndogo, eneo la furaha, eneo la kutengeneza watoto wenye furaha. Migogoro katika ndoa zetu haiathiri wanandoa tu, lakini inaathiri mpaka watoto wasio na hatia. Kwa hiyo unavyoendelea kutengeneza mazingira mazuri katika ndoa yako, si kwamba unajibariki wewe tu, unabariki mpaka watoto wako hadi vitukuu. Sikiliza hili. Kinachofanya ndoa idumu sio yale mnayoendana, bali ni jinsi mnavyoshughulikia maeneo mnayotofautiana. Mtazame jirani yako, mwambie umesikia au arudie tena. Pastor Tuvako ndiye tu mwenye matatizo sasa. Hapo sasa. Haya, atamgeukia jirani yake sasa hapo. Narudia tena. Kinachofanya ndoa idumu sio yale mnayoendana, bali ni jinsi mnavyoshughulikia tofauti zenu. Haleluya. Hicho ndicho sema hii ndoa inaenda au haiendi. Kwa watu wengi wanadhani kwamba migogoro sijui nini, kuna vitu hatupelekani. Ni sawa kabisa. Kuna vitu fulani fulani ni kweli mnaendana, hivyo sio tatizo. Na mara nyingi mnapopeleka migogoro ya ndoa kwa kansela, kwa mchungaji, mahakamani au wapi, hamuongelei yale mnayoendana, huwa mnaongelea tofauti zenu. Ni mara chache usikie mtu anakuambia nimekuja kwa pastor leo kushitaki. Umeshitaki nini? Ananunulia viatu mpaka staki. Sijasikia kesi mtu anapeleka kwa pastor, hey, pastor nimekuja, shida iko wapi? Anasema huyu mwanamume ananipa hela mpaka sasa sioni pa kuweka. Hiyo kesi huwezi kuipeleka. Sasa ukiona watu wengine wameweza ndoa zao, hey, sikia hii, hawakushuka kutoka mbinguni, walizaliwa na baba na mama kama wewe, ila wanajua namna ya kushughulikia tofauti zao. Haleluya. Niliwaambieni kwenye mimbari hii, narudia tena, ikiwa kuna ndoa ambayo haina kutofautiana, mmoja ni zezeta au uko kwenye ndoto, kuna siku utaamka utashtuka, la hivi kumbe ilikuwa usingizini. Maana moja ya dalili ya kwamba ndoa iko hai ni hizo tofauti. Inaonyesha kwamba mnatofautiana mawazo. Sasa sikia maneno haya. Kwa nini mgogoro umekuwa ni mkubwa? Hebu niulize swali kidogo. Wangapi wamenunua simu mpya sio used? Yaani hata kama ni ya kitochi, hiyo ni simu, mtu asikutishie na smart yake. Unasema na mimi nimewahi kununua mpya sio used, nyosha mkono. Yaani hapa ningesema nagawa zaburi watu wangenyosha wengi sana hapa. Haya, mnijibu maswali vizuri ili na wale ambao wanatufuatilia kule waanze kufuatilia na kuona kwamba tuko serious. Wakati unapoenda kununua simu yako, ulikuta simu yako iko wapi? Kwenye mfuko, kwenye kitu gani? Kwenye boksi.
Ulipofungua box, kitu gani cha kwanza ulikuta cha kwanza kabisa? Naongea na watu au na binadamu. Ongeeni basi kwa sauti. Kitu gani cha kwanza ulipofungua ulikiona pale juu? Kitabu cha maelekezo. Nimesikia mwingine wasema earphone. Kama ulikutana na earphone umepigwa, hiyo ni used. Used hiyo kabisa. Sasa tuongee ukweli mbele za Mungu, tuache unafiki. Malaika wako hapo wanatutazama. Ni wangapi wanasomaga kale ka kitabu? Jamani, nyosheni mkono kwa uaminifu. Wangapi wanasoma kale ka kitabu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani katika umati mkubwa ulioko hapa ni watu 6 pekee wanasoma kale ka kitabu. Hata mimi mwenzenu nikinunua simu mpya huwa sihangaikagi na kale ka kitabu. Nina hamna simu yangu. Tena mimi ninachohangaika nacho cha kwanza pa kuwashia ni wapi? Jamani, si ndio hivyo hivyo eh? Wengi tuko hivyo. Mgogoro mkubwa wa ndoa unaoona leo ni kwa sababu watu wanahitaji wanaingia kwenye ndoa wakiwa wanahitaji kuitumia ndoa kabla hawajasoma maelekezo. Habari ya jioni. Kila kitu kina maelekezo yake. Na ukihitaji ufaulu, sikia hapa vizuri, hata kama usome vitabu vya wanasaikolojia, washauri nasaha, wataalamu wa ndoa, soma vyote umalize, lakini kitabu chenye maelekezo yasiyokosea ni Biblia, na Biblia peke yake. Watakuja na mambo ya haki sawa, Biblia itakwambia mwanamume ana majukumu yake na mwanamke ana majukumu yake. Watakwambia sisi wote ni sawa, ni kweli ni sawa kwenye wokovu, lakini tuna misuli tofauti. Umewahi kuona mwanaume anabeba mimba? Niletee huo usawa wako sasa tuone. Haiwezekani kabisa. Ni sawa kwenye wokovu, lakini kwenye majukumu tuko tofauti kabisa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 18. Ninasoma Kiswahili cha kisasa, wewe soma kile ulichokizoea. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Hiyo izingatie kabisa. Msaidizi wa kumfaa. Mungu ndiye aliyesema hivyo. Sasa migogoro ya ndoa yoyote unayoiona, hakuna jipya chini ya jua. Naomba unitazame usoni vizuri. Hii dunia nimeichunguza na miaka yangu hii nilionayo, najua kuna wazee wangu wamenizidi miaka ya kutosha, wana uzoefu kuliko mimi. Sijaona tatizo jipya. Sasa hivi tunalilia ushoga na usagaji. Si umeandikwa kwenye Biblia? Torati imeandika. Ina maana yalikuwepo hayo matendo. Ndivyo sivyo? Tena kuna mengine ambayo kwenye Biblia ukiyasoma zama hizi hatujafikia hiyo level. Sasa mgogoro wowote unaopitia ujue ya kwamba kuna mwingine alishapitia. Kizazi hiki wanakiambia maneno haya. Ni kweli Kiswahili tunasema hivi, tujifunze kupitia makosa. Nadhani tulitohoa kutoka kwa mkoloni, nadhani huenda tulitohoa hii sentence. Lakini mimi nasema hivi, muda ni mfupi kujifunza kupitia makosa yako. Jitahidi kujifunza kupitia makosa ya wengine. Soma vitabu, jifunze walichemka wapi, angalia walifanikiwa wapi, hapo hapo kanyagia hapo, songa mbele. Hakuna jipya chini ya jua. Utaangalia kwenye Biblia uone baadhi ya mambo haya. Mfano ukiangalia teknolojia ya leo, tunadhani tuko mbali sana, wenzetu walikuwa mbali kuliko sisi. Mpaka sasa hivi wanachanganyikiwa, hawawezi kueleza vizuri piramidi ilijengwaje. Ni mdahalo mzito sana. Ina maana mainjinia wakati huo walikuwa mbali kuliko sisi. Mpaka sasa hivi hapa hakuna taifa chini ya jua ambalo limetengeneza gorofa ambayo imemsababisha Mungu akaja kututembelea duniani. Hujanielewa? Kasome wewe mwenyewe kitabu cha Mwanzo wakati wanajenga mnara wa Babeli. Mungu akafunga safari kwamba ngoja nikaone. Sasa hivi unajenga nyumba yako hata malaika hashangai. Hakuna hata malaika anasema jamani kuna kitu gani kinatengenezwa hapa. Lakini ile limnara majamaa walikuwa ni wataalamu kiasi kwamba wenyewe walivyojenga Mungu akasema nitafunga safari nione.
Na Mungu akakiri kwa mdomo wake, anasema hawa watu kwa hii akili walionayo, nisipowashughulikia ubongo wao, wanachokifanya wanatoboa. Ikabidi awachanganye lugha. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Nimesema kwa jinsi ya unaweza ukashtuka Mungu yuko kwenye kiti chake cha enzi ametulia, anashangaa kuna vijamaa vinaezeka hapa chini kwenye miguu yake. Bila viko bize. Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna mgogoro wa ndoa mpya. Kila mgogoro unaouona ulishakuwepo. Mfano, wanaposhangaa ongezeko la talaka. Talaka zilikuwepo kwa kiasi cha juu sana mpaka jamii ikaanza kuambiwa rudi kwa Mungu. Na wote nimeangalia waliorudi katika taratibu za kimungu walikomesha tatizo. Angalia mafungu yafuatayo. Migogoro ya ndoa wakati wa Musa. Kumbukumbu la Torati 24 fungu la kwanza. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Kumbukumbu la Sheria 21 fungu la kwanza, nitaenda mpaka fungu huenda la 4. Naomba unifuatilie kidogo hapa. Sikia maneno haya, yanatisha kweli kweli. Ikiwa mwanamume ameoa mke na baadaye akawa hapendezwi naye kwa sababu ameona kwake kitu kisichofaa, basi huyo mwanamume akamwandikia hati ya talaka, akampa na kumfukuza nyumbani mwake. Kisha huyo mwanamke akaondoka, akaolewa na mwanamume mwingine. Kama huyo mume wa pili akimchukua, akamwandikia hati ya talaka, akampa na kumfukuza nyumbani mwake, au kama huyo mumewe akifa, basi yule mwanamume wa kwanza haruhusiwi tena kumchukua huyo mwanamke kuwa mke wake, kwa sababu alikwisha kutiwa unajisi. Kufanya hivyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Kaa mkao wa kuelewa hili andiko. Mstari wa kwanza anasema hivi, anasema ikiwa mwanamume ameoa na baadaye akawa hapendezwi naye kwa sababu ameona kwake kitu kisichofaa. Ukisoma hilo fungu kaliachia hapo, lazima uanze kuangalia Torati wakati huo mambo yalikuwaje. Kwa mujibu wa zama hizo, unaruhusiwa kumwacha mke wako kwa jambo lolote linalokukera. Ndio utaona huko mbele wanamuuliza Yesu kwamba hivi inawezekana kumwacha kwa sababu yoyote, wakamtega. Lakini zama hizo ilikuwa umealika wanaume wenzako pale nyumbani kwako, njoni tule chakula cha mchana pamoja. Mmekaa pale, mke wako anaandaa chakula, analeta kile chakula pale mezani, ukagundua chumvi imezidi, ukakasirika, unaruhusiwa kumwandikia talaka. Yaani huna mgogoro wowote. Sikiliza ile andiko linavyosema. Anasema ikiwa mwanamume ameoa mke na baadaye akawa hapendezwi naye kwa sababu ameona kwake kitu kisichofaa. Niambieni, hii sheria ingeletwa leo hapa sasa hivi. Yaani mtoto anatazama sema nimekasirika, kwa hiyo hati ya talaka inaandikwa. Ndio sababu zama hizo mwanamke alikuwa anachukuliwa kama chombo. Yaani wakati wanaume wanaulizwa una vitu gani nyumbani kwako, anasema nina punda, nina ngamia, nina kabati, nina viti, nina mke, nina watoto. Yaani yuko kwenye kundi la vitu. Sasa angalia mgogoro ulivyokuwa mkubwa. Wakati wa Yesu nayo ilikuwaje? Wakati wa Yesu mgogoro ulikuwa ni vile vile. Fungu, angalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 fungu la 3. Mafarisayo kadhaa walimjia, nasoma Kiswahili cha kisasa pia, wakamuuliza kwa kumtega, je, ni halali kumpa talaka mkewe? Narudia tena, ni halali mume kumpa talaka mkewe kwa kisa chochote? Yaani wanamtega Yesu. Je, ni halali kumpa talaka kwa kisa chochote? Kuna baadhi ya nchi ambazo wamepitisha wazo hili ya kwamba ili kupunguza kiwango cha talaka, wanandoa waruhusiwe kupewa leseni ya muda. Yaani wanaambiwa mmekuja kufunga ndoa, tunawapa miezi 6 na leseni hii hapa. Mkiona mnaendana ndio mje mfunge ndoa kamili. Ilete bongo hapa. Ndipo utajua hujui. Tena watakwambia hiyo ndio yenyewe kabisa. Lakini huo sio mpango wa Mungu. Yesu akajibu, je, Hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu aliyemuumba mtu tangu mwanzo alimfanya mwanamume na mwanamke? Kitu cha kwanza hiki ambacho nataka dunia yote ikisikie na kukisimamia. Mungu aliyemuumba mtu hapo mwanzo aliumba jinsia ngapi jamani? Mwanamume na nani? Kwa hiyo mpango wowote ambao uko kinyume na maandiko haya sio wa kimungu. Kwa hiyo mtu yeyote leo ambaye anakuambia kwamba anahitaji kubadilisha jinsia yake ni kinyume na uumbaji wa Mungu, ni mambo ya kishetani. Mfano, baadhi ya mataifa wanakuambia mtoto atakapozaliwa kwenye cheti chake cha kuzaliwa pale sehemu ya jinsia uiache kama ilivyo, ili yeye mwenyewe akifika umri unaokubalika atachagua jinsia yake. Wakati Yesu anasema kwamba aliumba mume na mke. Wazazi, mnisikilize vizuri hapa na mnitazame vizuri kwenye macho. Iko hivi, kizazi hiki tunachokiongoza sio sawa na kizazi mlichozaliwa ninyi. Nataka niwaambieni, ukali na ubabe haufanyi kazi kwenye hiki kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wafanyie tu ubabe, wafanyie ubabe au wana utawala wao na kila kitu kinaendelea. Kuna mahali nataka nikupeleke ufanyie kazi. Hao waone hivyo hivyo jinsi ulivyo. Kuna majina wamekupa hata we hujijui kwamba wanakuita hivyo. Kuna familia moja, mama ni muongeaji sana, kija yeye ni kuongea ni kuongea. Wakampa jina la Margaret Thatcher. Alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza wakati huo. Kwa hiyo anapoingia atasema Bibi Thatcher anakuja. Wanatulia. Nyingine baba alikuwa mbabe, wakampa jina la Osama bin Laden. Ile unaingia tu Osama. Sasa ubabe na ukali haufanyi kazi. Kwa nini nimekuambia yote haya? Mna habari tuna watoto wetu ambao katika mashule huko walipo, tunapowatuma kwenda kusoma, wanafundishwa hii ya kwamba unaweza kujichagulia jinsia wewe mwenyewe. Wanaulizwa unajisikiaje? Anavyoeleza jinsi anavyojisikia, hata kama ni msichana akieleza kwamba anajisikia kama mvulana, anaambiwa endeleza jinsia yako, hivyo ndivyo Mungu alivyokuumba. Ni uongo kabisa. Tutafanyaje ili tuweze kutambua? Sikiliza haya. Tengeneza muda wa kutosha wa kuwapa uhuru watoto wako, wa kuambie kila kitu ili wasaidie. Usipotengeneza haya mazingira, ukawa rafiki yao, akaweza kukuambia mambo, atakwenda kumwambia mtu asiyefaa, na akimwambia asiyefaa atamuongoza vibaya. Na wazazi, ikatokea mtoto amekuambia bomu, nikisema bomu si mnanielewa? Usihamaki kupitiliza, unafunga milango asiongee tena. Kwa mfano nakuja nakwambia, mama, unajua fulani alinifundisha hivi na hivi na hivi. Unabaki, jamani. Sasa ndio nimeanza kuwa mpole. Siku hizi katika saikolojia kuna kitu wanakiita emotional intelligence, werevu wa kihisia. Jifunze kutuliza hisia zako. Ukiona unazidiwa, mwambie subiri kidogo, subiri kidogo, kuna simu nimeweka kule, ngoja nikaiangalie. Ingia kule, jifungie mlango, hema kabisa, hema kabisa kabisa kabisa, kwamba itulie, alafu ndipo urudi umsikilize. Tunaongea mimbarani haya mambo, tuna watoto wa namna hiyo nyumbani kwetu, lakini hatujui. Ukigundua mtoto ana tatizo hilo, kuna msaada kwa Yesu Kristo. Haleluya. Mmoja ambaye amejinyonga, jina lake nilitoka kidogo, ilikuwa nilete leo hapa, ni mwanadada ambaye, nisiite mwanadada, ni mwanaume, ni mwanadada aliyejibadilisha jinsia akawa mwanamume. Alipokuwa anahojiwa kwa nini umejibadilisha, anasema naona wanaume kama wana raha sana, maana wao ndio kama wababe kwenye nyumba, mambo yanaenda. Anasema nikiona wanaume jinsi wanavyoishi maisha, nimeona bora niwe mwanaume. Akabadilishwa jinsia akawa mwanaume. Ni process moja ngumu sana, kwa sababu wanapitia kubadilisha homoni, wanachomwa sindano za homoni nyingi sana, anabadilika kila kitu, lakini aliishia kujinyonga. Na kabla hajajinyonga alihojiwa kwenye television moja, kati ya maneno aliyosema ni haya, anasema nimekuja kugundua wanaume wana majukumu mengi na hakuna mtu wa kuwasikiliza. Na mimi niwaambieni, waoneni hawa baba wako hapa.
Wanapambana na mambo hapo, wana madeni ambayo wewe huyajui na hajawahi kukuambia. Yuko tu hapo ametulia kabisa kabisa. Kama kuna watu wa kuhurumiwa kabisa, na nimesema Mungu atusaidie tuanzishe hii program maalum kwa wanaume. Wanaume wanakufa na msongo wa mawazo kwa sababu kwa asili ndani yao hawana ile hali ya kujieleza shida zao. Maana ubongo wa kiume unaamini kwamba akieleza shida yake amejishusha hadhi. Ukitaka unielewe, nenda na mme wako kwenye safari akiwa anaendesha gari alafu amepotea njia, huwa hawasemi. Atazunguka we, atazunguka. Maana ni ngumu kwa mwanaume kusema nimepotea. Na ukosee umwambie umepotea njia, kosa ni la kwako. Kwa bora tu utumie hekima. Badala ya kumwambia umepotea, ukimwambia umepotea yeye anaona kama umemdhalilisha kabisa. Huwa tunapotea alafu tunauchuna. Tukizidiwa sana Google. Pa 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 inakuonyesha. Ndivyo tulivyo. Sasa hii inasababisha magonjwa kwa wanaume. Na Mungu awasaidie wanaume. Ndio maana inatakiwa nao wapate sehemu ya kupumulia. Haleluya. Angalau nao waseme mizigo yao. Sasa changamoto nyingine wa kina mama ni kwamba siku akija kukusimulia shida zake, ile tu ameanza kusema, nilikuambia, si nilikuwa nakwambia uache ujinga wa madeni. Yamekufika. Mwisho ndume nasema simwambii. Umesikia huko wenyewe wamejibu. Yesu akajibu, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba aliyemuumba mtu tangu mwanzo alimfanya mwanamume na mwanamke? Na akasema kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Moja ya makosa ambayo yanasababisha ndoa zisiwe na amani ni kwamba kuna mtu ameoa lakini bado hajatoka nyumbani kwao. Ikae vizuri kwenye ubongo wako. Ni kweli kabisa. Katika mila kuna wakati tuambiwa kwamba mke wako akaekae hapa nyumbani, hizi ni mila zetu, lakini Mungu hajasema hivyo. Ni kinyume na Biblia. Unapooa ondoka kwenu. Haleluya. Nenda mkaanzishe maisha yenu wenyewe. Na nikisema ondoka kwenu, ondoka kwenu ni kawaida kisaikolojia. Wanawake hawa waone jinsi walivyokaa hapa, wote walivyokaa hapa, waone hivi hivi, waache hivi hivi. Siku ukiwaweka sehemu moja kwa muda mrefu wanagombana. Kwa sababu kwa asili wao wanatumia hisia. Walimu wa kwaya wanajua hii kuliko wenye viti wa kwaya wanajua kuliko nyie wote. Kwaya zikienda kwenye mikutano, kesi kubwa ni za wadada, sio za wanaume. Na wao nenda ukaangalia wanagombania nini? Sio vitu vikubwa, ndoo ya maji, shuka, vitu rahisi. Wanaume kwa sababu kwa akili yao wamepewa uwezo mkubwa wa kureason, kabla hajagombana mwanaume anajiuliza, hii vita inafaa kupigana? Akiona haipigani, haifai, anapotezea. Maisha yanaenda. Ndoo yangu ameichukua, nitaenda kuchukua nyingine. Sasa mpango wa Mungu wa awali ukizingatiwa, migogoro mingi sana itaisha. Sikia maneno haya, anasema, na kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataungana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Umewahi kuona mwanamume hawezi kufanya maendeleo nyumbani mpaka amuulize mama yake? Mkewe anamwambia tujenge nyumba, tukanunue kiwanja, anasema sawa, lakini simu anapiga, akikaa pembeni anampigia mama, habari za huko? Hamjambo, hatujambo. Mama Junior anasema tukanunue kiwanja, mama unaonaje? Huyo tunamuita mwanamume mvulana. Yaani hajavuka bado. Yaani maamuzi ya nyumba yake mpaka yafanywe kule nyumbani kwao. Na ukikuta mama yako au baba yako anakuja nyumbani kwako na umeoa, alafu anaanza kukuuliza mbona hapa mnaishi hivi? Umechemka we mwenyewe, umemfungulia mlango. Inatakiwa akija ajue amekuja kwenye himaya nyingine. Haleluya. Yaani yeye anaweza kuwa mshauri, tena anashauri kwa umakini sana. Kaeni mbali. Ukimuweka mke wako na mama yako watagombana. Hawajaumbwa kukaa pamoja, aliumbwa kukaa na wewe.
Haleluya. Lazima uzingatie hilo. Anasema fungu lile la 7, lakini wao wakamuuliza. Tuanze fungu la 6. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu binadamu asikitenganishe. Sasa fungu la 7 ndio lina maneno matamu. Lakini wao wakamuuliza, kwa nini basi Mose alituagiza mwanamke apewe hati ya talaka na kuachwa? Yaani wanambana Yesu, yaani wewe umekuwa na akili kuliko Mose. Fungu la 8, Yesu akawajibu, Mose aliwaruhusu kuwaacha wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Sasa usikie hapa, unajua Musa alikuwa anashughulika na kesi nyingi sana, mpaka babake mkwe akamwendea akamwambia utadhoofika, gawanya madaraka. Sasa wakati mzee wa watu wamekaa pale, mtu anakuja na mke wake, huyo wanabebana. Mzee, tuna kesi. Haya, kani wasikilize. Mke wangu ameunguza mboga. Kwa hiyo nataka nimwache. Ambia yamalizeni muishi. Hakuna. Hii ni mara ya 4. Mfundishe basi mboga unayotaka, mambo yaende. Mimi simtaki. Inabidi Musa atumie ubabe. Nimekwambia mrudie mkeo. Haya baba, anaondoka. Anakaa miezi miwili, foleni tena amekuja. Baba tumekuja, una shida gani? Ugali ndio umeungua kabisa awamu hii. Mwisho Musa anachoka, sema hivi wewe una shida gani? Rudini mkaishi. Anaenda huyo, baada ya miezi mitatu akija mpaka amewakariri uso. Nyie si ndio mmekuja juzi? Sema ndio sisi. Mgogoro sasa hivi ni nini? Hajui hata kufua. Usinihangaishe, mwandikie hati ya talaka. Watu wakapata kigezo hapo sasa. Kila mwenye mgogoro hati ya talaka, kila mwenye mgogoro hati ya talaka. Ndugu zetu Waislamu wao wakasema anaandikiwa ya kwanza onyo, anaandikiwa ya pili, ikifika ya tatu safari. Na wenyewe wanakuambia hata kama ameondoka, sema hakimbia haraka sana, kuna muda tena anakaa tumwangalie, isije ikawa ameondoka na ujauzito, ili taratibu zizingatiwe. Lakini Yesu anakuja anasema hapo mwanzo haikuwa hivyo. Mungu hafurahii kuachana. Kama kuna vitu vinamuumiza Mungu ni hicho. Kuna uwezekano wa kurekebisha mambo yenu. Naomba unisikilize wewe ambaye unatamani kuondoka. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni visababishi kwenye ndoa yenu. Mkikaa mkivitazama vizuri, mnaweza mkarekebisha. Hata hivyo, kinachovunja ndoa cha mwisho sio sababu, ni mkusanyiko wa mambo yasiyoshughulikiwa. Alikuudhi kitu, umekaweka moyoni. Alikuudhi, umeweka moyoni. Ndio maana makansela wote wanajua hii kanuni. Mteja wako anapokuja kusimulia usimkatishe, acha aongee, maana kuna vitu vingi viko ndani. Kwa inabidi umsikilize tu. Kusikiliza ni karama, sio kila mtu anayo. Mtu anaweza kuja leo ni mwaka 2024, anakuambia mchungaji, kaa usikilize, hebu na shida gani? Anasema mwaka 1982. Mwisho unawaza 82 mpaka tufike 24. Ni mkusanyiko wa vitu vimejaa moyoni, na unavyoendelea kuvijaza inafikia hatua kuna kakitu kadogo akikafanya wewe unakaona katika ukubwa wake, kwa sababu sio hako, kuna vitu vimejaa viko ndani. Mungu atusaidie sana. Anasema habari ya talaka haikuwa mpango wa Mungu hata kidogo. Fungu la 9 anasema lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Basi nawaambieni, yeyote atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uzinzi akaoa mwingine azini. Mimi wakati nasoma hili fungu nilikuwa sijui kwamba hata wanafunzi wake Yesu alikuwa hajui hii habari. Amekaa anawahutubia Mafarisayo, ila kuna ndume inaitwa Kefa. Kefa alikuwa na influence kubwa, yuko na wenzake. Akasikiliza ile mada. Kefa akaona hapa lazima nimwambie mwalimu jambo. Hii kitu ni ngumu, sikia. Wanafunzi wake wakamwambia, fungu la 10, ikiwa mambo ya mume na mkewe ni hivyo, ni afadhali kutokuoa kabisa. Ungembana huyu mwanafunzi aliyeuliza, bwana mbona umesema hivi? Alikwambia hata mimi nilikuwa na mpango wa kumwacha wa kwangu. Siku moja kuna ka video mnakakumbuka kalisambaza amani karibia Afrika Mashariki yote.
Kuna Mungu aliibuka anaitwa Yehova Wanyonyi kule Kenya. Kawadanganya watu, baadaye Yehova Wanyonyi naye alikufa. Siku ameenda kumtembelea waandishi wa habari, anapigwa piga picha, chini ya kiti cha Yehova Wanyonyi kulikuwa na chupa ya please na bia. Yaani Mungu anayegonga bia. Sasa anajiita Yehova. Nikauliza watu swali kwenye mkutano pale kanisa la Ushindi. Nikamwambia hivi, ikatokea Mungu wa mbinguni ametoa tangazo. Maana maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Ina maana kwamba anayeweza kutenganisha ni nani? Usikie Mungu anatangaza tangazo tangazo, na aseme kabisa kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli na ishara zote zionyeshe ndio yeye. Alafu aseme kuanzia leo nimezifuta ndoa zote, mnaanza upya. Swali, utamchumbia huyu uliye naye? Usinijibu, kausha. Au utasema Baba, umesikia dua yangu, ngoja nikaanze upya. Kuna msanii mmoja kule Marekani, baadhi yenu mnamfahamu, Will Smith. Will Smith amekuwa na mgogoro mkubwa kwenye ndoa yake, na ni mtu maarufu. Wakatatua wenyewe ndani, wenyewe kwa wenyewe, ikaenda ikaenda, wakafikia kiwango ambacho wanakiita separation. Hii separation ipo kwenye Biblia pia, sio divorce. Ipo kwenye kitabu cha Wakorinto kwa muda, ili kila mmoja ajitafakari. Watu wakaanza kudadisi, maana ni mtu popular, mbona haishi na mke wake, mbona imekuwa hivi, mbona tunamuona yuko mwenyewe siku hizi, mbona. Wakaenda kwa muda mrefu sana. Ule muda mrefu wadadisi wanadadisi, mwisho wakavunja ukimya, wakasema ni kweli tuna changamoto na tunazifanyia kazi. Maisha akaenda. Siku moja, na mimi nilikuwa nawafuatilia kwa ukaribu sana, na nawafuatilia kwa ukaribu kwa sababu ninawaelewa misimamo yao kuhusu masuala ya ndoa. Nilihitaji nione watafikia wapi. Mwisho nikasikia wamerudiana tena. Media zikatangaza Will Smith amerudiana na mke wake, watu wakatangaza nani, wako vizuri, mambo yako sawa sawa. Wakamwahi siku moja, wakamhoji, vipi, mbona umeamua kurudiana naye na jambo lile kubwa ambalo alikufanyia? Na alikiri kabisa. Jamaa akasema, ilinichukua muda mrefu, miaka mingi kumtengeneza kuwa mwanamke ambaye yuko sasa hivi. Ninafikiria kuanza mahusiano mengine, itanichukua miaka mingi tena kutrain mwanamke mwingine awe kama huyu. Ni bora tuyafute tusonge mbele. Unaweza ukafikiri kuoa mwingine ni rahisi sana, unapaka talaka huyo utaoa mwingine. Unafikiri ni rahisi sana. Sio rahisi hivyo. Yatengenezeni mambo yenu vizuri, na inawezekana. Haleluya. Haleluya. Sikia hii, siku zetu za mwisho hizi ambao ndo tunaishi. Kefa alipomwambia kwamba ikiwa mambo ya mume na mke yako hivi bora nisioe kabisa, Yesu naye hakumwacha. Akamjibu kwenye mstari wa 12 akamwambia, maana kuna sababu kadhaa za kutoweza kuoa. Mnakumbuka Petro amesema bora mtu asioe. Yesu akamwambia kuna sababu kadhaa za mtu kutoweza kuoa. Anasema wengine kwa sababu wamezaliwa hivyo, wengine kwa sababu wamefanywa hivyo na watu, na wengine wameamua kutooa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea fundisho hili na alipokee. Andiko linasema sio wote wawezao kulipokea hili. Kwa hiyo Kefa, usijidai. Utadumu kwenye ndoa yako na usiache mkeo. Zama hizi sasa inatisha kweli kweli. Ndio maana tunajifunza haya masomo ili tuchukue nafasi. Kuna gazeti moja linaitwa African Journal of Economic Review, volume ya 11 katika ukurasa ule wa 5, ni Disemba 2023. Kuna maneno haya napenda niyasome kwa haraka sana uweze kuyasikiliza. Katika miongo ya hivi karibuni, familia nyingi zimekuwa na mienendo na ugumu zaidi, na viwango vya talaka vimeongezeka, ikiwa ni pamoja na Tanzania. Kwa mfano, Citizen News 2017 iliripoti kwamba kiwango cha talaka Tanzania karibu kimeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 6, yaani 2009 hadi 15, na karibu nusu ya watu ambao wamefikia umri wa kuoa bado hawajaoa kwa hofu ya hali ya mienendo na ugumu katika ndoa za baadaye. Yaani tuna vijana hapa kumwambia, oh, anakwambia kuna jamaa aliuawa juzi na mkewe, mimi sitaki. Zaidi ya nusu wanaogopa. Wakiona haya wanasema hapana, hapana, huko hapafai. Sikiliza hii.
Hii takwimu hii. Anasema ripoti ilionyesha kuwa kiwango cha talaka kiliongezeka kutoka 1.1% mwaka 2008 hadi 2.1 mwaka 2014. Hii ina maana kwamba kwa kila watu 100 nchini ambao wamefikia umri wa kuoa, wawili wameachika. Yaani ukiwa na watu 100 ambao wamefikia umri wa kuoa au kuolewa, ukiwatazama ukiuliza 100, wawili wameachika. Hii sio kitu cha kuchezea kabisa. Hii ni hali ya hatari. Hili ina maana kwamba kwa kila watu 100 nchini ambao wamefikia umri wa kuoa, wawili wameachika. Aidha, Citizen News inasisitiza kuwa kiwango cha talaka Tanzania ni cha kutisha, ambapo Dar es Salaam pekee ina rekodi zaidi ya talaka 300 kila mwezi. Hapa tulipo 300 kila mwezi. Watafiti wanaendelea kusema msukumo wa utafiti huu ni mara tatu. Kwanza, kulingana na takwimu zilizopatikana kutoka RITA, wakala wa usajili na ufilisi, idadi ya talaka za ndoa nchini Tanzania iliongezeka kutoka 397 mwaka 2018 hadi 523 mwaka 2021. Ninamalizia kwa sentensi hii ili tuombe. Nafasi tano za juu zinazoonyesha kuwa migogoro kati ya wanandoa ndio sababu kuu ya talaka nchini ni hizi zifuatazo: uzinzi, kuiweza ndoa, mmenielewa, kuachana kwa sababu ya ukatili. Hizo zilikuwa ndizo kuu ambazo zimeongoza. Bila kufanyika jambo fulani, tutaongezekewa na idadi ya watoto mitaani. Tutaongezekewa na watu wenye magonjwa ya akili ambayo yalisababishwa na misongo ya kwenye ndoa. Siku hizi mimi hata nikimuona mtu anaongea mwenyewe barabarani huwa simlaumu. Ana vikao kichwani, wajumbe hawafikii mwafaka. Mungu atusaidie sana. Nina imani ongezeko la talaka linaweza kupunguzwa endapo jamii itakubali kurudi katika msingi wa Biblia, neno la Mungu. Hapo ndipo kuna miongozo yote, na kuanzia kesho tunaanza kuangalia misingi iliyosahaulika katika ndoa ambayo tukirejesha tutapunguza kiwango cha talaka. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupatia maonyo haya. Tunakutukuza kwa sababu umetupatia fursa ya kusikia maneno haya ya maonyo. Ijapokuwa siku hizi za mwisho changamoto ni nyingi sana, lakini umetupatia zawadi ya Roho Mtakatifu. Huyu tukiwa naye atakuwa ni mshauri wa kutuelekeza. Tusaidie katika nyumba zetu, turejeshe usomaji wa Biblia. Tusaidie katika maisha yetu, turejeshe usomaji wa neno lako. Saidia vijana ambao wamekamatwa katika mitandao ya kijamii warudi katika neno lako. Maana ndani ya neno lako kuna uzima wa milele. Ndani ya neno lako kuna kufunguliwa fikra zetu. Neema yako inatosha. Bariki kila mmoja aliyeko hapa, ukamjaze Roho Mtakatifu na kumpa ujasiri wa kusonga mbele. Ponya ndoa zetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.